Ni special kwa ajili ya wale ambao wanaendelea, wanajiendeleza, yani unapiga kinanda, unafahamu fahamu, una ujuzi fulani, kwa hiyo unajiendeleza, unatamani kujiendeleza. So leo nitakuwa kwenye key ya F sharp. Nitakuelekeza movement fulani ambazo ni maarufu, zimekuwa zikitumika, watu wengi wanazitumia. Hizi movement mbili zinatumika sana kwenye nyimbo, especially nyimbo za South. Hata kwenye worship unaweza ukazitumia, ila wengi wanazipendelea kuzitumia kwenye maeneo, kwenye nyimbo za South mara nyingi. So nitapiga hizo movement alafu nitaanza kukuelekeza moja baada ya nyingine. Ziko mbili. Kwa hiyo kuna ya kwanza, kwa mfano naweza nikawa napiga sorry. Kwa movement ninazozungumzia hapa ni kuna hii movement na kuna nyingine ambayo ni so nitaanza kukuelekeza hizo movement. Movement ya kwanza ni hii na movement ya pili ni hii. So kwenye key ya F sharp, F sharp ni moja, A flat ni mbili, B flat ni tatu, B ni nne, C sharp ni tano, E flat ni sita, F ni saba, F sharp ni moja. Tena tunarudi kwenye moja. Wengine wanasemaga nane, lakini ndio hiyo hiyo moja. So hiyo movement huwa tunafanya over 3. Unapokuwa kushoto, unapokuwa kwenye tatu, unaweza ukaitumia, wanapenda ya kwanza, kwa movement ya kwanza inakuwa over tatu. Kwenye kushoto nakuwa nimeshika tatu ambayo ni B flat, alafu nashika na F na A flat. Tatu ziko nyingi, unaweza ukashika, ila mimi nimetumia hii ambayo inakuwa ina F pamoja na A flat ambayo ni dominant 7 ya huyu B flat. So inakuwa ni kwa over 3 ndo napiga hiyo movement. Kwa kulia nafanya kodi ya kwanza ninayopiga kulia inakuwa ina C sharp, ina F sharp pamoja na B flat ambayo ni F sharp. Hii ni F sharp chord, lakini ni first inversion. Ni second inversion. First inversion ni F sharp, second inversion, third, I mean root inversion, first and second inversion. Kwa hiyo naanzia kwenye second inversion. Kodi ya pili inakuwa ni B major. B, lakini yani ni B lakini inakuwa ni first inversion ambayo inakuwa ina E flat, F sharp pamoja na B. Alafu kodi ya tatu inakuwa ni C sharp minor. C sharp minor ambayo inakuwa ina E, ina A flat pamoja na C sharp. Yani ni first inversion, root inversion, first inversion. So inakuwa, kwa hiyo inakuwa ina E, ina A flat na C sharp. Kwa hiyo nikiziunganisha nakuwa na hiki kitu, nina F sharp, nina B. Kwa hiyo movement ya kwanza inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo nikiwa napiga kwenye wimbo wangu kila siku, kila saa.
Ni movement ya kwanza. Ya pili inafanana na hiyo, lakini yenyewe inaanzia sehemu tofauti, lakini zinapokuja kuishia ni pale pale. Ya pili inakuwa over 3 hiyo hiyo. Over 3 ambayo nilishakwambia ina B flat, ina F pamoja na A flat. Lakini kulia nitafanya ambayo inakuwa ina kulia kodi ya kwanza inakuwa ni hii ambayo ina F sharp, ina B flat pamoja na E flat. Kwa hiyo ni E flat minor, lakini inakuwa ni first inversion. Sasa hii ninachofanya ninashuka nayo tu chromatic. Maanake chromatic maanake nashuka bila kuruka nani noti yoyote, nashuka nayo. Kwa hiyo nitafanya hii kidole naishusha hapa kwenye F, F sharp naishusha hapa kwenye F, E B flat naishusha kwenye A, E naishusha hapa kwenye D. Kwa hiyo inakuwa kodi ya pili inakuwa ni hii ambayo ina F, A pamoja na D. Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa ni hii, afu nikashuka chromatic ambayo hii inakuwa ni D minor. Kimsingi ni D minor ila inakuwa ni first inversion. Alafu nashuka tena chromatic, hii inaleta hapa, hii inaleta hapa, hii inaleta hapa, ambayo inakuwa ina E, ina A flat pamoja na C sharp. E, A flat na C sharp. Kwa hiyo nikiunganisha napata kitu cha namna hii. Kushoto nakuwa nimeshika hivi. Mfano kama wewe Mungu usiyeshindwa hapo, kama wewe Mungu usiyeshindwa. Kwa ziko mbili. Kwa naweza ni movement kama ni msikilizaji mzuri na mfuatiliaji mzuri wa muziki kwenye nyimbo za South, nadhani utakuwa umesikia hivyo vitu viwili hivyo kwenye baadhi ya nyimbo utakuwa umesikia hivyo vitu. Au Anyway, kwa movement ni hizo mbili. Kwa kila siku, kila saa umwamini, unaweza ukaitumia maeneo mengi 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 mengi. Wengi wanaitumia kwa nyimbo za South, lakini hata kwenye worship unaweza ukazitumia and ukafanya embellishment kwenye upigaji wako, ukaboresha upigaji wako. So let end there. Kwa hiyo tuishie hapo kwa leo. So usisahau kusubscribe, comment, share na wenzio pia, like. Kwa hiyo ni mpaka tutakapoonana tena kwenye kipindi kinachofuata. Asanteni kwa kunisikiliza.